Victoria, umemaliza kazi? Manake sikuelewi. Eh? Victoria, sikiliza nikwambie. Huu sio muda wa matani kwa sasa. Unajua kabisa nataka hiyo kazi ya huyo mteja imalizike haraka ili niweze kuondoka. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufanya. Sasa unapokuja unanisimamia, unaniangalia, unanichekea, unataka mimi nikuelewe vipi? Eh? Victoria, kitu cha kwanza ni kazi. Vicheko vinaweza vikafuata baadaye, baada ya kuweza kumaliza kazi zetu mapema. Na unajua kabisa unapompatia mteja kazi yake kwa usahihi mapema, ndo kila kitu kinakuwa ni sawa. Wewe una kazi ya kuleta utani katika kazi. Victoria, ikija ikitokea la kutokea, usije ukaseme kwamba Chantel Gonzale hakukwambia. Chantel Gonzale huwa ni mwazi na huwa anasema vitu vyake. Sasa huko kwingine wewe mwenyewe utaamua kunyoa ama kusuka, kwa sababu yasije akakukuta ya ule mwenzako ambaye alinipanda kichwani akajidai ni bosi na sasa hivi analalamika nilimfukuza. Ah, wifi, naangalia uumbaji wa Mungu. Unajua wewe umeumbika vizuri. Yaani najiuliza nitakapokaa pale nyumbani nikiwa na mpenzi wangu na wifi yangu wewe mmoja, eh? Unajua sina mawifi wengi, nina wifi wewe tu ambaye ni wifi mzungu. Sasa kwa nini usinikubali? Wifi, sikiliza nikwambie. Unajua wakati mwingi nafanya kazi huku nikiwaza penzi langu na Dorian. Nikubalie basi wifi. Unajua wewe ndo umeweka pingamizi. Wifi, kwani mimi nimekosea wapi? Yaani Victoria ni mbaya kiasi hicho hutaki hata kaka yako kabisa aweze kunisikia? Wifi, hebu niangalie vizuri. Mimi ni msichana mrembo, najiamini, nina kila haki ya kuwa na Dorian. Ni wapi ambapo mimi ninapokosea? Wifi, hebu niambie basi. Ama nigeuke unione. Wifi, nigeuke unione. Mimi ni mrembo kweli. Sasa wifi, unafurahia mimi nikikaa namna hii nikiwa nalalama na kulalamika kila wakati? Eti wifi, hebu niambie. Victoria, ungetaka kuangalia uumbaji wa Mungu, ungetembelea kwenye maziwa huko, bahari na mito. Huo ndo uumbaji wa Mungu. Sio unakuja hapa ofisini kuangalia uumbaji wa Mungu. Na kama hicho ndo kilichokuleta, ndugu yangu, safari yako ni fupi sana hapa ofisini. Na usije ukalete malalamiko, usije ukalia, na wala usije ukanitafuta na kusema kwamba sina roho ya kibinadamu, kwa sababu mimi huwa nawapa nafasi zote ambazo zinatakikana kuwapa, na kila wakati nawafikiria wanawake wenzangu kwanza. Lakini sikujua kama kuna wanawake tofauti tofauti kiasi hiki, eh? Wengine wanawaza kazi, wengine wanawaza mapenzi kila wakati. Dorian unamwona, Dorian ni mwanaume, mimi sio Dorian, wala sijageuka nikawa kakaangu Dorian. Unamjua, unataka kumtongoza, nenda kamtongoze. Akikubali ni wewe na yeye, lakini sidhani utakaa hapa na kutongoza mpaka jua lizame na hautokubaliwa. Ha, wifi, ina maana hawezi kunikubali kabisa? Ina maana mimi ni mbaya kiasi hicho? Victoria, eh? The beautiful woman. Hebu niangalie, the black, the beauty, eh? With a brain. Anikatae kabisa, yani hivyo tu. Kwa sababu gani? Huyo mwanamke wake mbona amjali? Mbona haji hapa? Sikiliza nikwambie wifi, mimi ukinipa hiyo nafasi na kuhakikishia Victoria, nitabeba chakula nyumbani, nitakuwa nampikia mume wangu, nitakuwa yani namfanyia kila kitu. Wifi, hautopata shida. Najua sasa hivi unakaa na kaka yako kwa sababu ya kumjali, lakini hebu angalia, angalia kwa jicho jingine. Nimekaa na kaka yako, namtunza kaka yako vizuri, eh? Tunakuja tunafanya kazi katika kampuni hii ya familia, vichwa vitatu, educated one. Huoni wifi kampuni itakavyokuwa, itakavyomea, eh? Victoria anajiamini bwana. Wifi bwana, nipe nafasi bwana, usinifanyie hivyo. Unajua kabisa namna ambavyo penzi la Dorian linavyonitia kizungumkuti. Wewe Victoria, siwezi kujibadilisha nikawa Dorian, wala mimi sijavaa ngozi ya Dorian. Dorian unajua mahali ambapo anakaa. Usiniulize maswali ambayo siwezi kuyajibu. Na kama mapenzi yamekutawala sana, basi nenda kanunue mapenzi na sio hapa kazini. Umesikia? Hii ni kazi, unacheza na kazi wewe. Umesikia? Kama mapenzi ndo muhimu kwako, nenda kwenye mapenzi kwanza. Kazi hauiwezi, nilete mtu mwingine ambaye anakiweza iko kitengo kuliko wewe, kwa sababu Victoria, naona sasa hivi tunaanza kuzoeana. Inabidi ukae nafasi yako kama mfanyakazi na sio kila wakati kunifata wifi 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 wifi. Mi mbaazi ama umesikia mimi ndo Dorian mwenyewe? Wewe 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 tena usinijue, na ukitaka Shanteli akuchafue endelea kunichefua, yaani nitakuchafua. Na kwa taarifa yako, nje jua linawaka na linawaka kweli kweli, na ukitoka hapa.
Utadorora kuweza kupata kazi sehemu nyingine. Na kuhakikishia tena, kazi sehemu nyingine utaisikia nakwambia. Nje ni jua linawaka. Nani anaajiri mtu wa design yako wewe? Wakati wote tunawaza ngono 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 ngono. Una shughuli ya msingi? Eh? Mimi nachukiaga yani wakati mwingine. Wewe usitake nikutukane wewe. Ukaja ukasema bosi wako amekutukana. Unikome kabisa. Tena ushike adabu yako. Ujue mipaka yako. Sis, mi nimekumiss. Sis. Sasa sikiliza nikwambie sis. Nilikuwa nije tokea muda mrefu lakini sasa kaka Marco kanichelewesha. Eti hajapasi nguo zake. Anataka mi nimnyoshee. Na nimemwambia nimpe yule dada wa nyumbani anyoshe. Ameniambia alimuunguzia shati lake na hataki amnyoshee. Sasa sijui kaka Marco anategemea mimi nitamnyoshea mpaka lini. Mvivu kakako kama nini? Ongea na kakako awe anafanya kazi. Hawa ndo wale wakioa wanawake. Hao wanawake wanakuwa wanawapa majukumu kila wakati. Ashike hata shati lake. Ndo wao sasa. Kaka Marco yani mvivu. Hey, anajua tu kucheza game. Yaani nimemwacha pale anasema acheze game alafu aende ofisini sasa akamtie kichefuchefu shangazi. Manake na shangazi jana walikutana wakaanza kuzozana. Pole mdogo wangu Chakudeka. He jamani. Sasa si kaka yako anakuomba msaada? Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Umesema walikutana na shangazi wakaanza kuzozana. Walikuwa wanazozania nini? Nimeshamwambia kaka Marco achane na huyo mshirikina. Shangazi atamtoa, yani atamtoa jasho la kwapa. Eh? Aangalie shangazi asije akampiga kipapai ukashangaa mwenyewe kakaa pale kaganda. Badala ya kufanya kazi kaganda. Eh, shauri yake. Kaka Marco tatizo lake hasira zake zitampelekea sehemu mbaya. Haya, Chakudeka niambie. Ehe, vipi? Nimekusubiri muda mrefu mdogo wangu, nikajua labda hauji au labda umegairi au umeenda ofisini. Ha? Kwanza ofisini vipi? Hali inaendeleaje? Fukuto linaendeleaje? Bibi kikongwe yupo? Ehe, vipi? Anawatriti vipi? Na uliweza kuzungumza na wafanyakazi wote? Yaani dada, nakueleza matatizo ya kakako alafu unanicheka. Kumbe wewe unaungana na kakako. Haya bana. Shangazi yupo. Walizozana na kaka Marco, mimi anakuja ananitukana, mara ananiambia wakati mwingine sina akili, na mimi najidai hivyo hivyo sina akili. Kwa sababu sikasema sina akili, sasa nifenyeje? Lakini nimeongea na wafanyakazi wote. Sasa hivi wanafanya tu kazi vizuri, wanampuuza na wakati mwingine wanamjibu majibu mabaya. Unakuta shangazi analalamika kama leo hajafika ofisini. Sijui kwa nini hajafika ofisini, wala mimi sijamtafuta. Atakuja tu mwenyewe kama atakuwa anakuja. Na chakula jana wamemwekea mafuta mengi. Mimi nikaweka huko castor oil ili aarishe sana. Sasa sijui huko anaendeleaje, kwa sababu hata sijui alifika nyumbani au hakufika. We castor oil ukiwekwa kwenye chakula, unasikia kuharisha kila wakati. Sasa sijui huko. Wallahi tena mdogo wangu akigundua kwamba umemwekea castor oil atakuua. Atakuua shangazi yako. Unamjua vizuri alivyo na kichaa. Atakuja atapandisha maruhani. Lakini cha msingi umekuja mdogo wangu. Nilikuwa nimekumisi na alikuja shangazi yangu hapa. Alitaka kukuona, sema alipigiwa simu. Kuna sehemu waga nafanya usafi. Walimpigia simu anahitajika akachukue pesa zake. Akawahi kuondoka. Karibu mdogo wangu. Karibu tukae tupige hadithi. Halafu utaenda kutembelea ofisini, wewe utakuwa unanipa taarifa kwa sababu bila wewe kuwepo pale sitopata taarifa za pale, ili nijue kama kuna chochote kibaya kinachotokea na afanyaje, naendeleaje kukifanya. Na by the way, wiki ijayo nataka nirudi kazini. Sasa nije nivaane na huyo kikongwe. Tutajua mbivu na mbichi. Hapo ndo tutakapojua. Na nitakuwa nimejilinda, wala hata msiwe na shaka. Nitaweza kumkabili vizuri kabisa na hataweza kunifanya kitu chochote.
Hai, wewe kijana unatafuta nini hapa? Ama ulikuwa unatafuta kitu cha kuiba? Unajua Kati Lady ana macho mpaka ya kichogoni. Hebu niambie, ulikuwa unatafuta nini hapa eh? Unaniona mimi wewe? Huwa siibiwi kijinga kijinga eh? Ulikuwa unafanya nini hapa? Maanake mara nikuone umechuchuma, mara nikuone umesimama, mara nikuone umeketi. Una shida gani hapa? Una ndugu, una jamaa ama una rafiki maeneo haya eh? Ama rafiki yako ni huu mlango wangu? Maanake nilikuwa nakuona kidogo urukie huu mlango wangu.
Ungeuparamia huu mlango na kuambia ningepanda kwenye hiyo shingo yako. Hebu niambie, mimi naitwa Cat Lady, we mwenzangu unaitwa nani? Na hapa nyumbani kwangu umekuja kufanya nini eh? Usiniletee mambo ya kibozobozongo ukafikiri kwamba mimi sina nguvu. Yaani narusha teke, narusha ngumi, wewe sinchezee.
Ah, mrembo, sikiliza nikwambie, mie naitwa Mafuvu we. Nilikuwa natafuta mpenzi, si nikanasa kwenye umlango, nikasikia harufu ya mwanamke mrembo nikawa nasubiri kitu kitoke, kumbe ndo mrembo hivi eh. Yaani nimekutana na chuma cha urembo. Umetokea wapi? Uko kama mzungu hivi, shombe shombe hivi. Hebu niambie, wewe wa wapi? Usikute nje, mi ukute sasa hivi naenda kuzama na zamia nje bila pasipoti. We ndo pasipoti yenyewe. Hebu niambie sasa eh? Manake na shida tena shida kweli kweli, ujue eh? Natafuta mpenzi, ndo wewe.
Yaani maombi yote wameniletea huyu mwenye tangawizi mbichi kichwani. Eti wewe, sikiliza nikwambie, mi mwenyewe niko single Cat Lady, lakini maombi yangu nilikuwa nataka mtu smart, sio mtu kama wewe. Yaani wewe ndo umeangushwa. Oh my God. Eh? Wewe mama, umesema unaitwa Mafuru Mafu. Oh my God. Unajua Cat Lady, nilikuwa na wait for something very very ouch. Sijui hata nisemeje. But anyway, Mafuvu, karibu nyumbani kwa Cat Lady. Inabidi niitike kinyonge. Unajua unapomwomba Mwenyezi Mungu nahisi amenichanganyia hiki kitu ambacho ameniletea. Oh, sasa nisemeje? Oh.
Hey, hey, jamani, yule mzee ameenda wapi? Yule mzee ameenda wapi? Nilimwacha amekaa hapa. Jamani, nani amevaa hey, huyu mzee kumbe alikuwa na akili nyingi hivi. Oh, Happy, nimekwisha. Nimekwisha jamani, nani ambaye atanisaidia jamani? Happy, nakwenda gerezani jamani nikiwa mdogo mimi. Nani atanisaidia? Nilijua mzee ataniandikia chochote, lakini mbona nimekosa? Chance type. Sasa nitafanya nini? Happy jamani, nimeshaingia katika matatizo makubwa. Inabidi nimwambie Claudia aondoke kule kwa Otto haraka sana, kabla Otto hajashtukia kitu chochote, kabla hawajamwambia kitu ambacho nilikifanya kwa yule mzee. Inabidi nitoroke jamani. Hey, nitaenda kujificha wapi jamani? Hey, inabidi nitafute Festo niongee naye, ama Festo amemficha ule mzee. Mambo gani sasa haya Happy nimefanya? Ah. Hey. Hivi huyu bosi ye amewahi kupenda? Amewahi kupenda mtu yoyote? Nadhani hajawahi kupenda mtu hata mmoja, ndo maana haelewi. Nikimwambia nampenda kaka yake kwa moyo wote mkunjufu, ina maana nitamtunza na kumheshimu kaka yake. Ajui kwamba mwanamke akipenda anakuwa amependa kweli. Sasa yeye anataka kamkabidhi kaka yake sijui kwa nani. Nikimwambia Victoria mimi ndo mke pekee wa Dorian, hawezi kunielewa. Wifi mwenyewe hajawahi kupenda, hajawahi kuwa na mchumba hata siku moja. Sijawahi kumuona ndani ya mahusiano. Yaani yuko yeye na kazi, kazi na yeye. Hataelewaje moyo wa mtu unapokuwa unapenda? Victoria, inabidi nirudi kwa Dorian mwenyewe, nimpende Dorian kwa sababu bila Dorian naona kabisa yaani kazi inaanza kuwa ngumu. Wakati wote nakuwa namuwaza, namuota, napata shida. Jamani. Jamani Victoria mimi. Baba, kwa nini wewe na mama mlitengana? Kwa nini hamkuishi pamoja? Ni nini ambacho kilitokea? Mlikutana na changamoto gani? Alafu mbona mama ana hasira kiasi kile? Yaani kila unapojaribu kumwambia kitu, mama anakuwa kama mbogo. Na siku zile umekuja nyumbani, alishikwa na hasira, alitokwa na maneno ambao mimi sijawahi kumsikia. Kuna tatizo gani baba? Labda kuna kitu labda unatuficha. Alafu baba, kitu kingine. Mbona tokea tunakuwa tulikuwa hatukuoni? Wewe ulikuwa umeenda wapi? Mbona maisha yako ni mazuri? Mbona hukuwahi kutusaidia? Baba.
Kwa sababu mimi nimekuja kukujua nikiwa mkubwa. Kulikuwa shida iko wapi? Kuna shida gani baba? Eh?
Emily, ni jambo la ajabu sana. Mama yako kuna kitu ambacho anakificha. Mama yako ni mkorofi sana, na wakati mwingine amekuwa akinipiga, yaani kama mtu anampiga mtoto wake. Sasa mimi mwanaume Wilson napigwa na mke wangu, nitaka anafanya nini? Nikaamua kutengana naye, nikamwambia kila mtu aendelee na maisha yake, nikakaa mbali naye. Mke wangu hawezi kunipiga, eh? Yaani kama mwenda wazimu. Mama yako yani ni ana hasira kupita maelezo. Nikwambie nini mwanangu? Nilienda nyumbani kwa baba yako, babu yako nikimaanisha kwenda kumshtakia. Babu yako aliniambia ndivyo alivyo. Kwa hiyo ina maana hata baba yake alikuwa anamfahamu hivyo. Niliamua kukaa mbali, nikaanza maisha yangu. Alikuwa ananitafuta mpaka sehemu ambapo nakaa, ni maneno maneno. Nikaamua kukimbia, ndo mwanzo wa kuwapotea. Kipindi naondoka, nilimwacha na dada yako Erica, na niliporudi nilisikia alijifungua mtoto mwingine, kumbe nilimwacha na ujauzito ambao ulikuwa ni wa kwako Emily. Na nilijaribu kumtumia watu nikimwomba kwamba niweze kukutana na nyinyi. Mama yako alikataa katu katu, hataki. Ningefanya nini mimi? Nikaamua kuendelea kukaa mbali na nyinyi. Nikienda shuleni, labda nataka kuzungumza na nyinyi, wanasema mama yako amesema hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuwaona zaidi yake peke yake. Hapo ndo ilipokuwa uchungu kwangu mwanangu. Sio kwamba nilikuwa sitaki kuwaona, nyinyi ni watoto wangu na ni kitu ambacho kimekuwa kikiniumiza katika maisha yangu yote, lakini tatizo ni mama yako kuwa na hasira kupita maelezo, na mimi nashindwa. Mimi sio mtu wa hasira, sipendi ugomvi. Kwa hiyo ilinishinda mwanangu, naomba mnielewe hivyo.
Pole baba. Lakini sasa baba, eh? Kwa nini mama anakuwa hivyo? Unajua kuna wakati mwingine labda nahisi kuna mapenzi ambayo hakuyapata, ndio maana amekuwa hivyo. Baba, pole kwa ulioyapitia. Mimi sina shida na wewe kabisa. Wewe ni baba yangu na utabaki kuwa baba yangu. Na maadamu nimekuona sasa hivi, najua utanipatia baraka zako niweze kuendelea vizuri. Lakini pia inabidi umwelewe mama, labda kuna vitu ambavyo amepitia vikamwingiza huko ambapo alipo. Ana hasira sana, hata sisi wenyewe yani ni kipengele na mtihani. Wakati mwingine tukiwa wadogo alikuwa anatupiga mpaka tunajiuliza kweli huyu ni mama yetu? Na wakati akitupiga anatutukana kwamba baba yenu alinikimbia. Tukajua labda kuna tatizo kati yenu.